Najua Mungu ni mmoja, na nini ambacho kilikuwa kimekusukuma mpaka ukaenda kwa mtumishi Geordevi?
Unajua maombi ni sehemu yote. Na sisi tunamuomba Mungu mmoja. Lakini Mungu inawezekana kuna watu kawapa nguvu watusaidie sisi kupitia wale watu. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna ubaya kwenda kwa Geordevi na nabii mkuu kuniombea. Umeona? Lakini anaongea, lakini tokea nimerudi kuna baadhi ya mafanikio ambayo mimi nayapata.
Kwa baada ya kutoka kule kuna vitu vinaonekana kabisa.
Kuna tofauti kwa sababu mimi tokea nimepigana na Mandonga sija kupata hata milioni 1 kwa pamoja. Lakini nimetoka kwa nabii mkuu nimerudi, mtu kanitumia milioni kwenye simu. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho nafurahishwa nacho na pia na uwezo tena kwenda tena kutoa shukrani zangu.
E bwana, mimi naitwa Lugano Israel. Wanasema ukizipenda sana ngumi usiogope kupigwa usoni. E bwana, niko na bondia Shabani Kaoneka, mmoja kati ya mabondia ambao wana mafanikio makubwa kwa hapa Tanzania. Naposema mafanikio ni kwa sababu pia ukimfahamu jina lake tu ni mafanikio kwa upande wake, lakini pia ni mmoja kati ya mabondia ambao amecheza ngumi kwa muda mrefu sana na amefanikiwa kuwabonda mabondia ambao pia na umaarufu mkubwa sana. Hassan Mwakinyo kabonda na Kaoneka, lakini pia kabonda mabondia wengi sana. Kaoneka, mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mungu niko poa kabisa, sina shaka, sina mbambamba, sina maneno mengi.
Vizuri kabisa. Wanasema una mbambamba. Una maneno mengi. Hivi kwa nini unakosa maneno mengi?
Kwa hiyo kuongea napo kipaji, mimi Mungu ajalie kipaji cha kupigana sio cha maneno.
Ongea. Ile mapambano ulijiandaa na ulishinda. Nadhani kuna maneno mengi wanazungumzwa, oh, imekuwaje hata wengine bwana, haiwezekani Mandonga amefanikiwa afu Kaoneka hivi na hivi, na wewe pia umeonekana maeneo tofauti ukizungumza kwamba Mandonga amefanikiwa. Wewe unafikiri tatizo liko wapi?
Mandonga kinachomsaidia ni muongeaji. Na pia mimi mwenyewe binafsi nafurahi naona kuona, unajua Mandonga anaweza kusema kwamba ameleta kitu kikubwa sana kwenye boxing kutokana na maneno yake. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi napenda maneno yake anavyoongea. Lakini pia kwa upande mwingine nimshukuru kwa sababu mimi napigana na bondia wengi, unajua sijakuwa maarufu.
Ukuwa na jina kama sasa hivi.
Lakini pigana na Mandonga nimekuwa na jina, umeona? Kwa hiyo kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba pia namshukuru kama bwana Kaoneka chukua kitu fulani, umeona maisha yanaendelea.
Kwa ni mwana kumbe.
Hana ile shida mwanangu.
Kumbe maneno yale mimi si nini alifanya nini, kumbe ni maneno tu, lakini ni mtu kabisa.
Maneno kama hamna, ni binadamu, hana roho mbaya, ni binadamu.
Pengine sasa kuna namna ambavyo watu wamekutafsiri, inawezekana ni vizuri, wengine vibaya. Hauwezi kumzuia mtu jinsi ambavyo anaweza na kutafsiri. Ulikuwa umeenda kwa mtumishi Geordevi, nabii mkuu, na ulienda kule ukatoa.
Umeona? Kwa sababu ni mtu ambaye kaniombea na kweli naona mambo yamebadilika. Hata kuna watu walikuwa wanipigia simu, sasa hivi simu zinaita kila muda, umeona? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna mabadiliko.
Kwa hiyo imani sasa hivi kama inakuwa kwa sababu ya kwamba kuamini kwamba kuna baadhi ya vitu pengine havikukaa sawa. Sasa mara baada ya kwenda kwa nabii Geordevi tayari vitu vimefunguka sasa.
Inawezekana hilo.
Inawezekana sio kwamba umeviona
Mimi si ndio nimekwambia nimeona, kwa sababu simu zilikuwa ziiti, sasa hivi simu zinaita.
mambo yanaenda
Mtu anatuma hela kwenye simu milioni 1, hujafanya kazi yote naye. Moyo wake tu mwenyewe, huruma na upendo, umeona?
na mtu mjua la nini
Simjui, umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema kwamba nahisi Mwenyezi Mungu ananifungulia.
amefungua njia. Vipi lakini ukiachana na hiyo milioni moja kutumwa, kuna michongo mingine inafunguka?
Mimi najua michongo itakuja. Michongo itakuja tena mingi tu. Kizuri subra tu.
Unajua swala la imani bwana, kulipokea ni rahisi, kulitunza ndio inabakia. Utaitunza imani na mambo yote yaanze kwenda sawa.
Imani nitaitunza na nitaendelea kuitunza, wala sina shaka.
Wale ambao pengine wanakusema maneno makali, pengine kutoka na imani tofauti na kila ambacho nakiamini wewe kwa sasa hivi, pengine ungependa kuambiaje juu ya hilo jambo?
Mimi nikwambie, unajua binadamu sisi ukitaka kushindana nao kwa maneno, kama mimi napanda ulingoni napigana, ukumbini kunajaa watu labda 5,000. Umeona?
Katika wale 5,000 inawezekana 1,000 ya kwako, 4,000 sio wako, wote wanakuzomea. Sasa yatakuwa maneno kwenye mitandao, mimi hata hayaniumizi kichwa. Kwanza nashukuru na naambia tu endelee, kwa sababu wengine wananijenga, umeona. Kwa hiyo maneno yao wengine wanajenga, maneno yao wanachukua wanafanyia kazi, lakini nayoona kwangu hayana faida na achana nao. Ndio maana unakuta mimi kwenye mitandao siwezi kusijibu message yoyote.
Unakaa kimya.
Nakaa kimya tu. Nasoma nakaa kimya.
Kuelekea kwenye pambano lako la ya tarehe 18, ni pambano ambalo unaenda kukutana na jamaa kutoka Tanga. Wewe ni mkazi wa Tanga, ni mwenyeji wa Tanga, sio umezaliwa Tanga, lakini yule ni mwenyeji kabisa wa Tanga, mpaka dakika hii anaishi Tanga. Itakuwa pambano la aina gani?
Mimi naimani pambano litakuwa zuri, na kwa ufupi mimi siogopi ngumi japo zinauma. Umeona bwana. Kwa hiyo yeye ajiandae, anisubiri Kaoneka anakuja, aone shughuli yangu, lakini pia akae akijua kwamba Kaoneka kashatoka kujeruhiwa. Kwa hiyo ni vigumu sana kukubali tena kujeruhiwa. Kwa hiyo naimani kazi itakuwepo kubwa sana.
Alafu Kaoneka mwenyewe ambaye sasa hivi ana imani ya ushindi kwa jambo lolote.
Yaani nakwambia wewe acha. Yaani huko Tanga unaona moto utaenda kuwaka.
Yaani unapanda ulingoni huku tayari umeshapiga magoti, umeomba, afu unapanda ulingoni.
Na kila kitu kimefunguka, yani inapendeza sana.
Kwa hiyo kwanza kuna jambo umesema kwamba ngumi inauma. Kwa bondia watu wanasema hivi kwa nini unavumilia zile ngumi? Kuna kipindi cha kutokea kwa ulingoni ngumi zimekukolea ukatamani ukimbie.
Kukimbia huwezi, lakini mwenyewe unasema kimomo kabisa, da hii. Hii hatari. Wewe mtu ukaona mtu kapigwa panchi kakimbia kakamata hivi. Hiyo ngumi unakuta ngumi kali.
Inakuwa imeingia. Wewe ni kama ngumi ya bondia gani ambayo ishakukamata labda ya kwanza tu ukasema leo kuna mziki mzito?
Hamna bondia ambaye kanipiga ngumi kali nikasema
Malalamiko yako kwamba 1 2 3, na watu wasema huyu mtoto wa Kiislamu huyu, pengine ni nini ambacho kilikuwa kimekusukuma? Najua Mungu ni mmoja, na nini ambacho kilikuwa kimekusukuma mpaka ukaenda kwa mtumishi Geordevi?
Unajua maombi ni sehemu yote. Na sisi tunamuomba Mungu mmoja. Lakini Mungu inawezekana kuna watu kawapa nguvu watusaidie sisi kupitia wale watu. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna ubaya kwenda kwa Geordevi na Nabii mkuu kuniombea. Umeona? Lakini anaongea, lakini tokea nimerudi kuna baadhi ya mafanikio ambayo mimi nayapata.
Kwa baada ya kutoka kule kuna vitu vinaonekana kabisa.
Kuna tofauti kwa sababu mimi tokea nimepigana na Mandonga sija kupata hata milioni 1 kwa pamoja. Lakini nimetoka kwa nabii mkuu nimerudi, mtu kanitumia milioni kwenye simu. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho nafurahishwa nacho na pia na uwezo tena kwenda tena kutoa shukrani zangu.